Leo nataka ni address watu. Au watu wanasema ati watapigia Ruto kura kupunish watu wa Mount Kenya kwa sababu ati hawajaivotia Raila. Ulitaka Raila avotiwe kura. Raila amekuwa kiongozi since. Na nyinyi watu kuna watu wameishi hapa Kibera. Ukienda huko hakuna choo, hakuna maji. Wanateseka. Lakini hao ndio wajinga wengine wanasema Raila ameishi kuwa, hakuna siku yenye Raila hata amegawanisha hiyo Kibera maybe for example into four pieces. Akasema wakati nimeingia kwa hii serikali nataka mnitengenezee hii place, watu wangu wakuwe sawa. And then tena serikali next aseme nataka mnitengenezee hii. And then tena kwa serikali next aseme mnataka mnitengenezee hii. He is just negotiating on his stomach. Wakati mnaenda hospitali mnakosa madawa. Ni Wakikuyu ndio wanakosa madawa ama kila Mkenya anakosa dawa? Ulizeni madaktari wakati wanaandamana. Ulizeni madaktari wakati wanakwanga hospitali. Kuna tribe moja inaletanga wagonjwa. Mbona mgawanyike wakati wanasiasa wako huko juu na umoja? Wakenya hamuoni nyinyi ni wapumbavu? Hamuoni ni wajinga? Gen Z wanawaambia hao watu leteni tuwaeke kwa line. Mnaanza kusema oh, Gen Z ni majambazi. Gen Z wanasumbua nchi. Ngoja. Ati mnaenda hospitali mkikosa madawa, mnaonanga kwa Wakikuyu? Mnaonanga Waluhya? Wakati uko hapo umekosa dawa, wakati unapata shida ukikuja hapa kwa social media watu wakusaidie, huwa unasemanga Wajaluo mnisaidie ama mnasemanga Wakenya? So wakati mko na shida ni Wakenya, lakini wakati wa kura kuna Wakikuyu na kuna Waluhya na kuna Watiriki na kuna Wamasai. Wajinga ndio nyinyi. Mtaendelea kutumika na wanasiasa mpaka ile siku yenye mtakomaa akili. Mimi niendelee tu kuwaambia ukweli. You will continue being used. Watu wenyewe wameishi kuwa kwa serikali ya nusu mkate. Ukienda city yao haina kitu. Imeishi tu kukua hivyo, haigrow. Kisumu sasa inafaa kukua kwa level ya Nairobi. Lakini mnaona venye inakaa. Young leaders hawana future ya kukua kwa leadership. Kwa sababu only one old person, old man, ameamua kukula future ya watoto wadogo wenye wanafaa kuwa kwa uongozi. One old man ndio anakuja kucampaign kwa ndani ya serikali. Mambo ya ICT, eka mtu fulani kwa sababu ni mtu wangu, eka huyo. Anaweka wazee rika yake. You young people mko wapi? Engineers wenye wanapewanga kazi. Wenye wanapewanga kazi za nini? Ma engineers Wajaluo mnajiita nyinyi ni wa engineers. Mshawaiona kijana engineer amepewa kazi? Wazee ndio wanapewa. Na hao wazee ukiwaangalia vizuri wako close na huyo mzee. Sasa wewe kaa mjinga hapo chini. Uendelee kufikiria Raila ako kwa serikali sababu yako. Uendelee kufikiria Raila wakati hata angeenda AU alikuwa anaenda kwa sababu yako. He was going for himself. That man is very selfish. He has nothing to give you and he has nothing good for you. He will destroy the future of young people of this country, feed on your blood, and then he will just go. Atawanyonya mpaka mshangae. Na mimi naambia wenzangu Waluhya. Kuna Waluhya wamekwama tu, hey, sisi tuko kwa baba. Tumeona juzi mnapiga makelele. Mko kwa baba. Mnateseka. Hamuna chochote. Nani ndio mjinga?
By the way, jana Wakisii mmenifurahisha sana. Hivyo ndio mnafaa kufanya. Huyu mtu by the way amemkalia miaka mingi sana. Atakagi msimame viti. Anatakaga tu nyinyi muwe mnamsupport. Lakini jana hivyo mmempigia nduru. Mmefanya mzuri sana. Juu by the way huyo mtu kulingana na vile yeye amewakalia, hakuna siku hata moja atakubalisha Mkisii kusimama kiti. Labda nyinyi mumsupport. Eh? Yaani mmembeba ni kama yeye kabila yenu. Na sisi si mkabila yenu. Nyinyi ni Wakisii. Nyinyi mnakula mandizi, hao wanakula samaki. So Wakisii jana mmefanya mzuri sana. Tafuteni chama yenu moja strong.
Muone vile mtakuwa mna nini? Mnaandamwa. Lakini juu sasa hamnaga chama yenu strong, unakuta ati nyinyi hata nyinyi mnasimamisha ODM huko kwenyu. Ndio unaonaga mnakuwa mumekaliwa. Sasa tafuteni chama yenu moja strong, mfungue. Uone atawaheshimu. Na ndio unaona mtu kama Kalonzo alichanuka sana, akaona huyu mtu ananibeba kama tishu. Kazi yake ni shinde tu nikimnukia nukia huku nyuma. Lakini Kalonzo sasa alichanuka. Alisema hawezi enda kwa hiyo chama ya ODM tena. Wacha akufe kijeshi sasa. Sasa yote unategemea Raila. Na hiyo mambo ndio imetuma Kalonzo aone vibaya hivi. Lakini Kalonzo sasa amejichanua. Ati hakuna mtu mwingine anaweza simama kiti huko Luo Nyanza isipokuwa Raila peke yake. Ana sababu. Sisi huko Central mama zetu wa kitu zao wanatuambia nyinyi ndio viongozi wa kesho. Na tunajikubali. Lakini sasa nyinyi Luo Nyanza mnaambiago aje? Nyinyi ndio viongozi wa maandamano ya kesho. Juu hatujaiona Mjaluo mmoja amesimama upresident huko ati mwashindane na Raila. Juu hiyo itakuwa hiyo ni kiburi kingine mbaya sana, hata anaweza uliwa ukienda kushindana na baba. Baba wewe unakuwa na kiburi. Shika watoto kina Babu Owino wafundishe. Uambie mimi nikiondokea huyu ndiye atashika ushukani yangu. Na uone bado mtakuwa strong. Lakini wewe saa yote kazi yako ni kuwabeba ujinga. Ni kama ukiondoka, ni kama umewaandikia will wakugawe ukikufa. Ndio wanakutambua hivi. Baba, tafuta vijana wafundishe. Na uone ODM bado itazidi kuendelea. Lakini sasa inakuwa tu ni wewe peke yako. Na ndio unaona Wakisii jana wamekupigia nduru hivyo. Juu hata wewe by the way umewakalia miaka mingi sana. Hakuna siku hata moja utasimama wa support. Wewe unajipenda kivyako. Huh? Umekalia Wakisii, umekalia mpaka watu wa Mombasa. Hatujaiona mtu mwingine amesimama nini? Upresident hata huko Mombasa. Sasa uko kwa serikali. Vijana waliuliwa wakiwa wamevaa masufuria kwa kichwa, si wapiganie walipwe. Na wewe ndio ulikuwa mwambie watokee maandamano. Hata ama Jay-Z wale waliuliwa, si hata useme walipwe. Juu wewe umeingia hapo juu yao ma Jay-Z. Kama si ma Jay-Z hiyo kiti Raila na hao watu yako hakuna kazi mngepewa na hii serikali. Na ndio unasikia mnafaa mheshimu mtu kama Gachagua. Huyo mtu ndiye ametuma mkalie hizo viti. Na mnamchukua yeye ni mtu hivi hivi. Gachagua ako na nguvu Central. Kama si Gachagua hizo viti mngetoa wapi? Wewe baba sasa ungekuwa unajikambia wapi? Na ungekuwa tu kwako kwa nyumba ukiambia vijana wavae masufuria kwa kichwa. Wauliwe na saa hii uwezi nini? Uwatetee walipwe. Baba sasa wewe umeondokea. Sasa wacha vijana wajitawale. Na ndio nasema hizi jamii zingine zote tushikane sisi wote. Hii serikali tuifanye vile tuifanye ya Nyayo 202. Tuang'oe wote na mizizi. Juu by the way Raila na Ruto tukiwang'oa, hii Kenya itasimama mzuri sana na economy itarudi mzuri zaidi. Jua watu kazi yao ni kukula kukula tu. Sasa unasikia wameuza mpaka Bomas of Kenya. Mahali makalcha zote zinakutanaga, jamii zote kwenda kuoneshana nini zao. Sasa nasikia wameuza. Hiyo Gachagua ndio alisema na mdomo yake. Kwa hivyo Gachagua anajua vile anasema. Hata Bomas mnauza. Ai, hii serikali hapana.